Hapa wilaya hii mmepata hizi fedha, lakini nyie pia mna fedha yenu, mapato ya ndani. Na sasa halmashauri fedha ya mapato ya ndani hatuoni miradi yake, tunaona miradi ya fedha iliyoletwa na Mheshimiwa Rais na serikali yake. Hii makusanyo ya ndani hayaonekani. Sasa niwaagize, najua Mkuranga kwa mwaka huu mmepanga kukusanya bilioni 10 mwaka huu wa fedha, na kutoka mwezi wa 7 mpaka leo hii mpaka mwezi wa 9 mmeshakusanya bilioni 2, na mwezi wa 9 peke yake mmekusanya milioni 600. Maana yake nini? Nyie mnakusanya vizuri. Sasa hii shule bado tumejenga madarasa, tunahitaji jengo la utawala. Jengo la utawala bei gani? Mhandisi njoo hapa niambie, jengo la utawala bei gani? Jengo la utawala bei gani? Mkurugenzi, jengo la utawala la shule sekondari bei gani? Mhandisi, nani anajibu kati yenu? Haya, tuambie, jengo la utawala kwa walimu wa shule sekondari kubwa kama hii tunajenga kwa bei gani?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jengo la utawala kwa shule kama hii inagharimu zaidi ya milioni 120.
120. Nyie mwezi mmoja tu wa 9 mmekusanya milioni 638. Kwa hiyo kule kuna mia mia ngapi mle ndani? Kuna mia mia ngapi humo ndani? Tenga milioni 120, leta hapa mjenge jengo la utawala. Tunataka tuone jengo hili. Huu ni mwezi wa 12, wa 11 unaisha. Mnakusanya. Mwezi wa 12 mtakusanya, na makusanyo yenu wastani huo milioni 600, 600, 600, 600. Sasa nataka nione hilo jengo la utawala likijengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri. Msisubiri tena fedha kutoka kule serikali kuu. Viongozi wa dini mlituongoza kuomba dua misikitini, makanisani, tumewashuhudia mkimwomba Mwenyezi Mungu atushushie neema mvua. Mvua ndio hii. Tunapoendelea na mvua hii, basi si vibaya nikatoa wito kwa wakulima. Mvua za kwanza ndio mvua za kupandia. Twende tukaanze kazi ya kilimo, tupande mazao yenye uwezo wa kuota kwa muda mfupi ili yaweze kuiva kwa muda mfupi na tuweze kupata chakula. Nakumbuka pia wakati wa ziara Mheshimiwa Rais mkoani Manyara ametuhakikishia Watanzania hatuna shida ya chakula, bali tuna upungufu tu wa chakula, na hii inatokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini ametoa wito kwetu, chakula hicho tulichonacho tukitunze vizuri ili kiweze kutufikisha msimu ujao wa mavuno, ili hapa katikati tusipate shida. Na kwa maana hiyo hatutarajii kama nchi yetu itapatwa shida ya chakula. Kwa hiyo niliona nitoe ujumbe huu ambao pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu ameusisitiza huko aliko mkoani Manyara na Arusha, na leo nawafikishia nyie kwa niaba yake. Ni vyema tukazingatia wale watendaji serikalini, ili tuzingatie hili, tuzungumze na wakulima, tuzungumze na wananchi, tuendelee kutunza chakula chetu. Mimi nimekuja hapa kuwapa faraja kwamba serikali yenu inaendelea kuwatumikia. Nataka niseme hapa hapa, sisi wasaidizi wote wa Mheshimiwa Rais, mawaziri wenzangu, makatibu wakuu, naibu katibu mkuu wako hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi mko hapa. Sisi tumepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, anatuamini, lazima tuthibitishe uaminifu wake. Na hata wanaosifia utendaji wa Mheshimiwa Rais ambao wako sahihi kumpongeza Mheshimiwa Rais, sisi lazima tuhakikishe kwamba sifa ziendelee kuwa kwake tukiwa tunachapa kazi za kuwatumikia Watanzania hawa. Rais wetu katika mipango yake chini ya uongozi wake ni kuhakikisha kwamba serikali hii inawafikia Watanzania popote tulipo mpaka vitongojini. Na njia ya kuwafikia ni kupeleka huduma za kijamii. Huduma za kijamii, elimu kwa kujenga shule za msingi na sekondari mpaka vyuo vikuu, afya kujenga zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali kuu, Lakini pia kuhakikisha kwamba huduma za maji zinawafikia Watanzania mpaka huko vijijini, kuhakikisha barabara zinajengwa na vile vyote vinaoandamana na mawasiliano, lakini pia umeme na huduma nyingine. Haya yote yako kwenye mpango wa rais wetu na ametoa maelekezo thabiti kwetu. Nataka niwahakikishie na sisi tutahakikisha tunatekeleza haya maelekezo ambayo ameyatoa kwa ajili yenu.
Nianze kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufika katika shule hii ya sekondari ya Mwandege ambapo serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilileta katika halmashauri hii madarasa 132 kwa ajili ya shule za sekondari, yakiwemo madarasa 6 milioni 120 katika shule hii ya Mwandege. Tupige makofi mengi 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 sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ya ujenzi wa madarasa haya 132 katika halmashauri hii ya Mkuranga inaendelea vizuri na zaidi ya 90% ya madarasa yako katika hatua za umaliziaji. Dhamira ya Mheshimiwa Rais na serikali yetu ni kuhakikisha wanafunzi wote wa Mkuranga na mkoa wa Pwani ifikapo Januari watoto wote wanaingia madarasani, wanapata madawati safi ili waendelee kuendelea na masomo yao vizuri.
Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kazi kubwa anayoifanya. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi watu wa hapa Mkuranga ni mashahidi wa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Zimesomwa takwimu hapa ya kwamba tumepata madarasa 132 katika mkoa huu wa Pwani. Bahati nzuri kiranja wetu mkuu kakaangu Alhaji Abubakar Kunenge yuko hapa, atakuwa ni shahidi. Hakuna mahala kwingine katika mkoa wa Pwani walikopata madarasa mengi kushinda sisi watu wa Mkuranga.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwaka jana ametuletea fedha 13.39 kwa ajili ya madarasa kutokana na mpango wa maendeleo kupitia Uviko. Tumejenga madarasa 422 na madarasa 133 ya shule shikizi. Mwaka huu ametuletea zaidi ya bilioni 18. Katika hizo kuna 6.82 madarasa 341 na kuna madarasa ya ipo 4R na mengineyo.
Wilaya yetu tumepata vyumba 132 kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2023. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepata jumla ya fedha hizi ambazo ni bilioni 2 milioni 640 kwa ajili ya vyumba hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo heshima kubwa kukukaribisha wilayani Mkuranga siku hii ya leo ili uweze kutukagulia madarasa 6 katika shule yetu sekondari ya Mwandege ambayo ni kati ya hayo madarasa 132. Lengo na la mradi huu wa ujenzi wa madarasa 132 ni kuboresha elimu ya sekondari kwa kuyaweka mazingira ya kujifunza na kujifunzia.